Yes, wakati mwingine kwa neema ya Roho Bwana niko hapa tena kwa ajili ya kujulishana neno la ufalme wa Mungu aliye hai. Namna ulivyo ni matokeo ya kile ambacho umesikia au ulichosikia. Namna ulivyo ni matokeo ya ulichosikia. Biblia inazungumza vyema sana kuwa namna ulivyo ni matokeo ya ulivyosikia. Warumi 10 mstari wa 17. Ni maandiko ambayo watu wengi tunayafahamu. Rasata ya makalia. Warumi 10 mstari wa 17 nitasoma. Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Namna ulivyo ni matokeo ya ulichosikia. Nini umesikia? Hasa kuhusu Mungu. Mimi nazungumza kuhusu Mungu sasa. Umesikia nini kuhusu Mungu? Iwe ni wahubiri, wainjilisti, nini umekisikia kuhusu Mungu? Namna ulivyo ni matokeo ya kila ambacho ulikisikia. Yaani kila ambacho ulikisikia na kikakaa ndani yako ndio matokeo ya vile ambavyo ulivyo. Watu wengi wamevurugika na baadhi ya maarifa au baadhi ya maneno ambayo wamesikia. Nimesema nazungumza swala la Mungu sana. Ingawa hata kwenye maisha binafsi kuna watu wameenda hospitali wamepima, wakatajiwa magonjwa ambayo kwenye historia ama kwenye mazingira ya kawaida ni kama kansa au tuseme sukari. Ni magonjwa ambayo 90% watu yameripotiwa kuwa hayana nini? Hayana tiba. Kwa walivyosikia wana tatizo hilo, yani inawezekana hata wangeisha kama miaka 5 6 mbele, lakini limesababisha hata ule umri wao au ule muda ambao wangeishi ukapungua kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu ya kile walichosikia. Namna ulivyo ni matokeo ya ulichowahi kusikia kwenye maisha yako. Baso tayantabelia. Kusikia, mimi narudi neno la Mungu, nimekwambia. Huo nimetolea tu mfano wa nje ya neno la Mungu. Kusikia neno la Mungu na kutotendea kazi ni kutokuamini. Yaani mtu yote ambaye analisikia neno la Mungu na halitendei kazi, huyu mtu ni mtu ambaye hakuamini. Twende Biblia Takatifu inazungumza nini? Kwa nini nimesema mtu ambaye atasikia neno na asilitendee kazi ni mtu sasa na mtu asiyeamini? Twende kwenye kitabu cha Yakobo. La shekebasika malazeketaya. Waraka wa Yakobo 1:23 mpaka 24, 23 mpaka 24. Biblia inasemaje? Kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. 24. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. 25. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyu atakuwa heri katika kutenda kwake. Haleluya. Kwa hiyo kusikia neno la Mungu na kutokulitendea kazi ni kutokuamini. Yaani umelisikia neno la Mungu alafu hukulifanyia chochote, hukufanya maombi, kama ni jambo ambalo lilikuwa linaagiza juu ya jambo fulani, kama ni utoaji, hukulitendea kazi, hukufanya hivyo, maana yake ni sawa na mtu ambaye hakuamini. Matokeo au namna ulivyo ni matokeo ya kila ambacho ulikisikia. Unawezekana ulikisikia alafu hukukitendea kazi, kwa lazima matokeo yake yawe bila, yani usiwe na chochote ndani yako sababu hukitendea kazi. Inaweza kuwa ulisikia jambo zuri sana, muhimu sana, la maana mno, lakini kwa sababu hukulitendea kazi, uwe na uhakika kabisa utakuwa namna ulivyo kwa sababu ya matokeo ya kile ambacho ulikisikia, kwa sababu hukitendea kazi. La shikapasia beli mashikilia. Tusome waraka wa kwanza wa Petro. Twende tusome waraka wa kwanza wa Petro. Nafahame hapo kidogo, so nataka nende chapu na Mungu anipe neema. Waraka wa kwanza wa Petro 2 Mstari wa ngapi? Wa 7 na wa 8. Hiyo mstari miwili. Mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasemaje? Basi la sotaya. Waraka wa kwanza wa Petro 2:7 na 8. Basi heshima ni hii kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana kujikwaa kwa neno lile wasioliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Nimesemaje? Kusikia neno la Mungu na kutokulitendea kazi ni kutokuamini. Sasa mstari wa 7 narudi hapo juu. Sasa basi heshima ni hii kwenu ninyi mnaoamini. Sasa wanaoamini wana heshima, bali wasioamini, angalia kinachozungumzwa. Basi heshima. Ukisoma kuanzia juu juu kutaelewa. Kwa maana imeandikwa katika maandiko, tazama weka Sayuni, ni vitu vingi, lakini kwa muda nasoma mstari wa 7. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Kwa kuna heshima kwa watu ambao wanaamini, bali kwa wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana kujikwaza kwa neno lile wasiloliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. La Jesikaya. Namna ulivyo ni matokeo ya ulichosikia. Ulisikia nini kuhusu neno la Mungu? Je, lilileta matokeo gani kwenye maisha yako? Namna ulivyo ni matokeo ya kile ulichokisikia. Hiyo ulikisikia kwa watumishi ambao sio watumishi wa Mungu, manake walikuhamisha kutoka kwenye misingi ya Mungu, walikuhamisha, walikupeleka mahali pengine. Lazima kuna matokeo ya kile ambacho ulikisikia kwenye maisha yako, na unaweza ukashuhudia. Neno la Mungu linatakiwa lipewe kiti likae katika moyo. Yaani ukisikia neno unatakiwa lipewe kiti likae ndani ya mtu before, kabla ya kulitendea kazi. Labda ulikuwa kanisani au ulikuwa mtaani ukasikia injili, ile injili ukahisi kabisa hiki ni kitu ambacho ni kinatakiwa kufanyiwa kazi. Lazima ufungue moyo, utengeneze aina ya makao ya hilo neno, kwa sababu likikaa hilo neno ndani yako wakati wote litakukumbusha ya kuwa ulisikia kitu fulani. Lakini ukiwa msikiaji tu, maana yake hautakuwa na hizo kumbukumbu za kuwa nilisikia kusikia jambo. Mfano, unaweza ukawa umesikia jambo ambalo neno ambalo inawezekana halikuwa na maana kwa wakati ule, lakini baada ya muda lingeweza kukuokoa kwenye changamoto kubwa ambayo ungepitia. Lakini kwa sababu hukulipa kiti, hukulipa nafasi ndani ya moyo wako, hukuweka kiti ndani ya moyo wako ili neno likae, maana wakati unapita kwenye changamoto unakuta huna kitu ndani yako, uko empty, kwa sababu hukulipa nafasi hili neno likae kwenye moyo. Kwa unapitia changamoto na huna kitu cha kudefense, huna namna ya kupambana na hii situation, kwa sababu neno lilipita na hukuwahi kulipa nafasi likakaa ndani ya moyo wako. Twende tukasome Rasikabataya. Twende tukasome waraka wa Tito. Twende tukasome waraka wa Tito, waraka wa Tito, Tito, Balisia. Waraka wa Tito, twende tukasome 1:16. Mashikataya, mstari wa 16. Biblia inasemaje? La jelimasia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Wanakiri ya kuwa wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkataa. Ala sika ya materia. Namna ulivyo ni matokeo ulichosikia. Umesikia nini? Kwa hiyo unaweza ukawa umesikia na umeamini ya kuwa unamjua Mungu kwa sababu ya namna ulivyosikia, lakini kama hukuwahi kuitendea kazi kile ulichokisikia juu ya kumjua Mungu, lazima matokeo yawe tofauti, kwa sababu hukulitendea kazi neno. Biblia inasema walakini ya kwamba wanamjua Mungu, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Wanamkana. Kwa hiyo wanaamini au wanaweza kukuthibitishia kuwa wanamjua Mungu. Walisikia neno linalohusu kumjua Mungu, lakini hawakulitendea kazi. Sasa kinacholeta tatizo kwao ni matokeo.
Unagundua matokeo ya kile walichokizungumza na wanachofanya ni tofauti, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawana hata angalau kwenye matendo yao. Barosikalia materia. Neno linamkamilisha mtu wa Mungu. Neno linamkamilisha mtu wa Mungu. Neno linamkamilisha mtu wa Mungu. Nakwenda kumaliza. Timotheo wa pili malozika pa lejelima ya basia. Timotheo wa pili 2 besi kayanda belia. Mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Twende tukasome pamoja. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Narudia, ukitumia kwa halali neno la nini? La kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika uovu. Neno bashiri masia, na neno lao litaenea kama donda ndugu, miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Bale zika ya basia. Sasa hapa tunaona kuna waraka anaandikiwa Timotheo. Anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kama kwa neno la kweli, kwa neno la uongo. Sasa angalia. Sasa kuna jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Angalia, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Nimesema namna ulivyo ni matokeo walichosikia. Sasa si kila kitu unapaswa kusikia au kusikiliza kila kitu. Bale zika ya masia, kwa sababu vitu vingine si vya dini na vinakupeleka kwenye maovu. Mstari wa 17, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Kwa hiyo kuna neno la watu wengine, neno ambalo linaonekana kama ni la dini lakini si la dini, si la dini. Sasa kama si la dini, litaenea kama donda ndugu. Watu wanafahamu donda ndugu maana yake nini? Ni kidonda ambacho huwa hakiponi, ndio maana inaitwa donda ndugu, maana yake inakuwa kama ndugu yako, kiko na wewe wakati wote. Miongoni mwao wamo Himenayo na Fileto. Hawa walisikia maneno la Jessica na wakaambiwa ni maneno ya Mungu, wakaambiwa ni neno la Mungu, lakini matokeo yake yazalisha vitu vingine ambavyo huyu aliandika waraka kwa Timotheo anamwambia, kumbuka neno la kweli ambalo nilikuhubiria, au namna ambavyo nilikufundisha, namna ambavyo ulisikia, usije ukafuata kama hao wanaofanya. Sasa anaweza kuwa ni swali gumu kidogo, mtu mwingine ananisikiliza hapa, lakini anaweza kuwa anajiuliza, sasa mimi najuaje maneno? Uwe kama watu wa Beroya, watu ambao walikuwa wanasikiliza neno. Alafu kitu kizuri ni kuwa neno likiwa ni la Mungu, Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako. Kuna peace of mind unaipata, kuna kitu kinaingia ndani yako kinakuthibitishia kuwa ni mimi ninazungumza ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo lojesikaya, kuna maneno upasi kuyasikiliza, hata kama mtu anasema ni neno la Mungu, upasi kuyasikiliza kama haujathibitisha ya kuwa ni neno la Mungu kweli. Kama uelewa wako bado ni mdogo, jitahidi usisikilize kila kitu, kwa sababu ukishakuwa na uelewa mpana na uwezo wa kuchambua, yes, hichi ni cha Mungu, hichi si cha Mungu, ambacho cha Mungu unatupilia mbali, ambacho ni cha Mungu unabeba unaondoka nacho. Sasa kama ni bado hujapawa hii nguvu, si kila kitu unapaswa kusikiliza. Blajesikaya, namna ulivyo ni matokeo ya kile ambacho ulikisikia. Mungu akubariki. Tuendelea kuwasiliana, nipigie simu WhatsApp, hiyo namba ipo, tumia message WhatsApp, piga kawaida, tuma message kawaida. Kama una jambo lolote, unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, nitaomba na wewe na Mungu atakusaidia kabisa. Bala uzika yanda besika. Asante. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye atafungua na kujifunza neno lako e Bwana, likaongezeka ndani yake, lisipungue, akatendee kazi na neema yako aonekane, akajua hakika kuna siku niliwahi kumsikia mtumishi wa Mungu, shawahi kumsikiza servant of God, na Mungu alinibadilisha tangu wakati huo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.